Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mrembo wa Ben Pol amemshukuru Mungu sana kwa 2019. Ameshukuru Mungu kwa kila ambacho amefanikisha kuwa nacho kwenye maisha yake. Right now ikiwa ni mwaka mwingine mpya kabisa 2020, ameweza kuposti video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa in December 2018 na akaposti pia video ambayo inamuonesha akiwa in December 2019, I mean, yeah, 2019, 2019. 2018 aliposti video ambayo inamuonesha akiwa anatembea, lakini alikuwa hana uwezo wa kutembea kwa kutumia viatu ambavyo vilikuwa ni vya high heels, vile viatu fulani hivi ambavyo warembo zangu amekuwa akitupia, ambavyo vinakuwaga na kidude fulani hivi nyuma, vinakuwa ni kama vya mchuchumio tunaweza tukasema, yeah. Lakini pia akaposti picha nyingine ambayo ni ya video pia, ambayo ni picha ya video ya mwaka 2019 tarehe fulani hivi mwezi Disemba, mwezi wa 12 2019, ikiwa inamuonesha kwenye mazingira kama yale, mazingira ambayo alikuwa anatembea, lakini mazingira ambayo alikuwa na uwezo sasa wa kuvaa viatu vizuri na kutembea kama kawaida na kufanikisha pia swala la muondoko tofauti na vile ambavyo ilikuwa ni 2018. So mafanikio yake makubwa zaidi ni kuona anabadilika, anaingia kwenye mfumo mwingine wa maisha na maisha yanafanikiwa kwa namna moja ama nyingine na kumfanya awe yule ambaye sasa has bilioni. Nimemsogeza live kupitia hapa ndani ya HBTV ili wewe na mimi tuweze kutambua kwamba Anerlisa amemshukuru Mungu kwa mabadiliko ambayo ameyapata, mabadiliko ya kimwili zaidi, na anakuambia ataendelea kuwa karibu zaidi na Mungu ili aendelee kuyafaidi matunda ya Mungu ambayo amekuwa akiyaonesha zaidi kwake. That is what we call love. Na mimi naomba niseme tu kwamba 2018 sikuwaga na mapango, I mean mipango fulani kama hii, yeah. 2020 ile another new year, nimeshawambia I got something for you. 2020 ni lazima tuimalize wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwapo kama ta bless, lakini kitofauti zaidi, na utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwetu wote wana HB Media. I call the has billion and right now naomba niwacheni, then kutana hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.